Hi guys, welcome to her channel.
Hi guys, welcome to our
Check 10.
Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Msale na mgeni wangu wa kwanza na pia ni dada yangu.
Tina Msale.
Mgeni wangu wa kwanza, karibu Tina.
Asante.
Kwa hiyo leo tutakuwa tunaongelea mambo tuliyojifunza kuhusu hela kwenye hii miaka yetu ya 20 na karibuni. Kwa hiyo Tina, karibu.
Kati ya vitu vya kwanza mimi kugundua kuhusu hela ni kwamba hela haitoshi. Yaani hela haitoshi jamani, kama hauna mipango, hauna vision unapotaka kwenda, unataka kufanya nini, hela yako itakuwa haitoshi siku zote. One, tulienda shule moja mimi na yeye, tukapewa pocket money kila mtu ya kwake, lakini tulizibana zile pocket money, tulikuwa tunatumia kidogo, lakini tulitumia kama robo tu ya ile pocket money tulitumia, alafu tukarudishaga change nyumbani. Lakini sasa semester ilokuja tukapewa pocket money, sasa tukaanza kugundua, unajua ile semester ambayo tulijibana sana, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajinyima, yaani tunajinyima sana, tulikuwa tununua sijui biskuti, sijui soda nini, tulikuwa tununui, tunakula tu chakula cha shule. Sasa tukaanza kununua vitu vingine ghafla, tukashangaa hela ile tunayopewa haitoshi. Mama akija visiting, tunaanza kumomba tena atuongezee hela, wakati tulikuwa tushapewa hela na tunajua kabisa kwamba ilikuwa inatakiwa itoshe. Kwa hiyo ikaenda hivyo, imeenda mpaka chuo. Chuo ndo kabisa, yani chuo unakuwa na mamlaka, yani ghafla unakuwa na freedom ya kufanya vitu vyovyote unavyotaka. Yani unataka chochote unachotaka unaweza ukafanya. Ghafla yani ile hela ndo kabisa pocket money unaopewa ya kuendea chuo haitoshi, kwa sababu hapo hapo unapangia upate simu mpya, nguo, uwe on trend, sijui ufanyeje. Yani unaweza ukapoteza hata focus ya kwa nini umeenda chuo, kwa sababu kila saa unakuwa unafikiria, jamani, mwenzangu ana hiki na mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, nataka na hiki, lakini unakuta ile hela ambayo unapewa haitoshi. Kwa hiyo bila mipango, bila kufikiria kwamba unataka nini, unaenda wapi, una mipango gani, ile hela utakayokuwa unapata kwa njia yote ile haitafika popote. Itakuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka. Bila kujifunza jinsi ya kuhandle vizuri, nadhani hela yako itakuwa haikai, itakuwa sio yako, itakuwa ya mikopo tu, ya kulipa tu watu.
Mimi nadhani mi point yangu ni inaendana tu na kwako kwamba unavyozidi kupata zaidi na wewe your spending inazidi kuongezeka. Yani the more you earn, the more you spend.
Kweli.
Mimi nakumbuka nilipopata tu kazi, yani nilipoona mshahara wangu wa kwanza nikawa unaulinganisha na pocket money ya chuo. Ndio najua hutakiwi kulinganisha, lakini nilikuwa nalinganisha nikaona jamani, hela yote hii ninapewa. Lakini nashangaa baada ya miezi mitatu nashangaa mbona nilidhani kama ninapewa hela nyingi, lakini mbona kama hii sio hela kwanza hainitoshi, kwanza ninahitaji hela nyingine zaidi. Na ndio hivyo hivyo nimejifunza kwamba unavyozidi kupata hela nyingi na wewe matumizi yako nayo yanazidi kuongezeka. Ndio maana hata watu wengine wanasema kwamba kwa mfano ndio unapoanza labda kwa mfano labda umeanza labda sijui maisha au nini, labda una kigari chako, labda una tuseme labda tuna gari la kawaida labda sijui IST au nini, kwa sababu ule mshahara wako wa kwanza. Lakini ukifika mshahara wako wa tano, yaani mshahara wako unavyozidi kuongezeka na wewe unaanza kuona hili gari kwa kweli halinitoshi. Yaani kama vile mimi napendezea ningekuwa labda na RAV4 au gari la Land Rover. Kwa hiyo yaani unavyozidi kipato chako kinavyozidi kuongezeka na matumizi yako nayo yanazidi kuongezeka. Kwa hapo cha kujifunza ni kwamba tu tujifunze kwamba sio lazima kwamba unavyozidi kuongeza kipato chako na matumizi yaongezeke au yapite hata kipato kinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo hapo pia ndo nilichojifunza kwamba ndio hata kipato chako kinavyozidi kuongezeka, wewe jifunze tu kwamba matumizi yako hayataki kuenda spidi, yani mpaka akapita hata kile kipato chako ambacho unapata.
That's true. Sababu pia ukiangalia pale ambapo sasa kipato chako kikiwa au matumizi yakiwa yanazidi kipato, ndo pale mtu unakuta unaingia kwenye mikopo unaingia na madeni, kwa sababu wewe unapata 1000 lakini unatumia 1500, inamaanisha ile 500 itabidi uichukue somewhere else, na utaanza na kuilipa huku, ile 1000 ilikuwa haitoshi, miezi ya huku inaendelea, miezi ya mbele inabidi tena uanze kulipa na ile 500.
na madeni ambayo sio lazima sana.
Kwa hiyo ndo hapo mwisho unakuta tunajiingiza kwenye mikopo, Kwenye madeni ambayo haiishi, ambayo inaelekea stress, inaleta vitu vingi sana. Kwa hiyo ni basically inabidi ujipange na uweze
Kuweka tu mipango.
kujilimit na kuweka mipango kwamba unatumia hela yako kwa nini. So ile hata 500 inaongezeka ni kitu ambacho ungeweza kuishi bila, lakini unakuta unajiingiza kwenye vitu vingine ambavyo vinakupa stress kwa vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Pia nimekuja kugundua kila mtu ana kiwango chake cha furaha na hela when it comes to money. Yaani kuna mtu mwingine anangojea mpaka afike kiasi fulani ndo atahisi kama anapata furaha, au anangojea mpaka nipate milioni 10 au nipate milioni 50, nikipata milioni 100 ndo nitafanya, nitafanya, nitafanya. Lakini unafikaje pale kwenye milioni 100? Hamna mtu atakayekuja kukuangushia tu milioni 100, shika hii hapa, fanyia unachotaka. Wachache sana, labda wachache sana hapa duniani wanaweza kukufanyia hivyo. Lakini kufika pale kwenye ile lengo lako, unataka sijui nataka nifike kiasi fulani ndo niweze nikafanya kitu fulani, ni kitu ambacho kinahitaji mipango na ujue jinsi ya kufika pale na uifanyie kazi, kwa sababu una mipango afu na kuifanyia kazi, ifanyie kazi mpaka ufike pale ndio uweze kujua kwamba ndio uweze kufanya vitu ambavyo ulikuwa unataka kufanya. Kwa mfano, kuna watu wengine ambaye anaweza akawa na 100,000 lakini yeye maisha yake yako fresh, yani anasema 100,000 nitaitumia, nikimaliza nitakuwa broke in peace. Unajua kuna huo usemi wa I be broke in peace kwamba acha tu 100,000, yani nitakuwa nimeishiwa, lakini nimeishiwa kwa amani.
Utaishiwa kwa amani.
Alafu kuna mtu mwingine akiwa na 500,000, huyo yani let's say yuko kwenye rika hilo hilo, akiwa na 500,000 anahisi ameshaishiwa, ameishiwa kabisa, yani akifika 500,000 ni moyo unamwenda mbio. Kwa hiyo kuna watu ambao wako tofauti na ni vizuri ukijijua wewe ni nani, na pia usikubali kubaki chini. Yani usikubali kwamba wewe yule mtu ambaye nikifika zero, yani nikishakuwa broke in peace ndo nitakuwa in peace. Hapana, usikubali kuwa huyo mtu. Kwa sababu ukiwa hapo yani unakuwa unajilimit sana, alafu unajishusha. Yaani kwamba unajishusha kiasi kwamba wewe mpaka ufike zero, yani wakati unaweza ukawa ni mtu ambao ukifika labda let's say unasema kwenye account ikiwa milioni 5 unapata stress. Hii inamaanisha ndo nafanya kazi zaidi, au nikishafika kiwango gani, kiwango fulani naweza nikafanya kazi zaidi, naweza nikafanya hata kama ni madili, nikafanya, nika consult hapa, nikafanya sijui nini, yani nikafanya kazi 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 ambazo zitaletea hela zaidi, na sio kwamba ningoje mpaka niwe zero alafu ndo nianze sasa hapo nakufa na tai shingoni nakufa tu huku barabarani, ambapo sio vizuri.
Mimi nilichojifunza kuhusiana na hela ni kwamba kama ukipata hela ambayo hujaitegemea, ujifunze angalau kuweka kuisave asilimia kidogo, sio yote, hata kama ni 10%. Mimi nakumbuka nilivyokuwa chuo nilipataka kazi kufanya matangazo. Nililipwa vizuri tu kwa kweli, yani kwa mwanafunzi mimi nilipata cheki yangu ya kwanza nikiwa chuo, sikuamini kwa sababu nilifanya matangazo hapo. Lakini nakumbuka ndio, yani sio kwamba ninajuta nilivyotumia ile hela, sijuti, lakini sasa hivi ninajua kwamba angalau hata ningeweka hata 10% tu, angalau ningekuwa nimejua labda ningetengeneza hela au sijatengeneza hela. Ndio, yani sikatai kwamba kweli nilitumia, yani nilitumia, nili have fun na ile hela, lakini sasa hivi nimejua kwamba kama kuna hela ambayo huitegemea, kwa sababu hiyo hela nilikuwa siitegemei. Sio kwamba nilikuwa sipati pocket money, nilikuwa napata pocket money kabisa, nilikuwa ninaishi vizuri kabisa, lakini nilipata matangazo, nikafanya, nikalipwa. Yani ningesave kidogo tu kwa ajili ya, yani kuna maisha zaidi ya leo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kama kuna hela ambayo huitegemea, angalau save asilimia kidogo tu, hiyo nyingine unaweza ukatumia.
Kitu kingine ambacho nimekuja kujifunza ni kwamba kila mtu ana mahusiano tofauti au anaangalia maisha tofauti generally, kwa sababu kuna mtu, watu wamelelewa tofauti, yani watu wamelelewa na wazazi tofauti, sehemu tofauti, unajua, yani wao wenyewe wazazi wao walivyokuzwa ni tofauti na wewe, yani kila kitu. Hata unaweza kuwa mtu ni ndugu, lakini pia mitazamo yenu ya maisha ni tofauti. So kama mimi nimekuzwa au nilichokuwa nimezoea zamani ni kwamba kusave ndo njia pekee ya kufika unakotaka. Yani kama unataka kufika, una malengo fulani ya kuyafikia, jinsi ya kuyafikia ni kusave, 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 kusave.
Yaani unatakiwa unaweka akiba.
Unaweka akiba, niweka akiba, unachopata weka akiba. Lakini nikaja nikagundua baadaye, nimekutana na watu, ndio unavyoendelea kukua unakutana na watu wengine wengi tofauti tofauti. Nikaja nikagundua kuna vitu pia vingine ambavyo ni muhimu. Kama vile kusave ilivyo muhimu, kuna vitu vingine ambavyo pia ni muhimu vya kufikia malengo yako. Ambao moja wapo ni kwa mfano Kuweza kupata zaidi, yani uhakikishe kwamba unaongeza kipato chako, kwa sababu kama wewe ulikuwa unapata, let's say ulikuwa unapata 100,000 moja kwa mwezi, ukawa una save 10% ambayo ni 10,000, utaendelea kusave hivyo 10,000 10,000 10,000 kwa mwaka umesave 120,000. Kwa hiyo lakini ikiwezekana kwamba ukafika baada ya kupata 100,000 ukafika kipato chako kikaongezeka kama 1,000,000, inamaanisha utakuwa na save 100,000 moja kwa mwezi. Hiyo 100,000 kwa mwaka unakuwa na save 200,000,000. Ikiwezekana ukafika 10,000,000, 50,000,000, 100,000,000 au hata zaidi. Yani inakuwa inamaanisha kwamba unapozidi kuongeza kipato chako ndio jinsi ambavyo unaweza ukasave na kufikia malengo yako haraka zaidi. Kwa hiyo yani uwe open kuelewa na kuweza kujifunza kwa watu wengine.
Uwe open, yani hapo
Sio kwamba kwa sababu unajua njia moja basi njia moja pekee yake ndio itakayonifikisha. Yani uwe open to ideas kwamba ukikutana na mtu mwingine ambaye ana njia tofauti unamuuliza, "Hey, kwani unafanyeje?" Au wewe unaonaje? Huwezi kujua pale ambapo utamsikiliza mtu mwingine unaweza kupata nini pale na wewe kikakuongezea. Lakini using'ang'anie sana ule mfumo wako, hata kama unafanya kazi bado kuna mtu mwingine ambapo atakuwa na mfumo mwingine ambapo unaweza kuwa unafanya kazi vizuri zaidi.
nadhani hapo kwa kweli hiyo point yako ni nzuri sana. Yani yes, saving ni muhimu, lakini kuongeza kipato ni muhimu zaidi, kwa sababu unaweza usifikia malengo yako kwa kuweka tu akiba. Lazima uweze kutafuta namna ambayo utaweza kuongeza kipato chako.
Na unaweza ukaongeza kipato kwa njia nyingi. Yaani kuna watu ambao wanasemaga wengine ni own business people, kwamba wanaweza wakafungua biashara na zika thrive. Wengine wanafungua biashara, hata kama unaweza ukajaribu biashara mara ya kwanza ikagoma, mara ya pili, mara ya tatu, huwezi jua. Unaweza ukafungua moja ukashangaa ambayo imekusaidia au ambayo imekuwa ni kitu kingine tofauti ambayo maybe ulichukua baada ya miaka miwili mitatu ya kuanza ndo ukapata kitu kingine ambacho kikakusaidia kikakua. Au sengine inawezekana ni promotion, labda umepata promotion kazini ikaja na mshahara zaidi, au umehama kazi umetoka sehemu moja umeenda nyingine ukaongezewa mshahara, au unafanya wewe, inawezekana kama ni financial analyst akaamua anafanya kazi hapo anapofanya, alafu akawa anafanya kazi na zingine, unafanya vitu vingine tofauti na ile kazi ambayo inakupa mshahara ukiwa na muda, especially kama sasa hivi sisi bado ni vijana, tuna nguvu, unaweza ukapigana pigana hapa na hapa. Yeye anafanya YouTube channel, huwezi jua YouTube channel yake itafika wapi miaka miwili mitatu baada ya leo. Kwa yani jiingize kwenye vitu vingi vingi, of course very legal, lakini vitu vingi vingi ambavyo vinaweza pia vikakuongezea kipato, kwa sababu sio njia moja peke yake. Sio mimi nadhani watu mara nyingi wanafikiria ukiongeza kipato inamaanisha uwe na biashara. Hapana, yani inamaanisha ni tafuta njia zingine ambazo zinaweza kuongezea kipato, whether ni hapo hapo kazini kwako, kazini kwingine, kama uta outsource, kwa sababu kuna wengine unakuta wanataka service zako lakini hawana hiyo hela, hawana hela ya kukupa mshahara kukuajiri wewe kuwa pale kazini kwao masaa 24 kwa mwezi, hawana hiyo hela, lakini wanaweza wakakupa kiasi fulani ambacho wanajua akikutumia labda kazi zikitokea, kwa sababu biashara zingine ndogo zinaanza, kazi ikitokea wanakupa, mnakubaliana rate. Kwa hiyo yani kuna njia nyingi tu za kuongeza kipato, na sio lazima kungojea mpaka iwe tu ni ajira au iwe tu ni biashara au ni nini.
Kitu kingine ambacho nimejifunza kuhusu hela na sana sana nimejifunza mwaka huu ni kwamba kama una malengo yako ambayo unataka kuweka kuhusiana na fedha au nini, anza kuyaweka, anza kuyafanyia kazi pale pale unapoyaweka. Kwa mfano kama ni mwanzo wa mwaka, eka, kama ulikuwa na mpango wako, anza kuyafanyia kazi mwanzo wa mwaka. Mwaka unavyozidi kwenda mbele, kuna vitu vingi vinaweza vikajitokeza, malengo yako yanaweza yasitimie. Kwa kama una kitu chochote ambacho unataka kukifanya, anza kukifanyia kazi kuanzia mwanzo wa mwaka. Hata ikifika katikati ya mwaka unaona kabisa mwaka karibia unaisha, sitayafikisha, lakini kama ulikuwa umeanza, unakuwa ni sehemu nzuri zaidi, hata kama utafikia malengo yako kwa 80% kuliko kutokuanza unasema kesho kesho nitaanza, mwaka unazidi kuisha, haujafanya chochote. Labda ulikuwa una mpango, labda nataka kuweka labda akiba, haujafanya kuanzia mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka inakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kufanya hivyo, wakati hamna vitu vingine ambavyo vitatokea. Au labda ulikuwa unataka kuongeza kipato chako, unasema nitaanza, lakini mwaka unavyoanza labda unakuwa tunasema nitafanya vitu vingine, nitafanya vitu vingine. Ikifika katikati ya mwaka unaweza kukuta ungekuwa umeanza kuanzia mwanzo, ungekuwa umefika sehemu kubwa zaidi. Hata hivyo vitu vingine vinaweza kuja kutokea huko katikati, unaweza tu ukavichukua hata usipofikia malengo yako kabisa.
Ni kweli. Sababu nadhani wengi tunangojeaga sijui kama sasa hivi imeshafika mwezi wa 8, like mwaka ushaisha, ngoja mwakani.
Mwakani ikianza mwaka fanya hiki, nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini nadhani hiyo tunakuwa tunajidanganya. Mwisho wa siku kama ulivyosema, yani unataka uanze. Yaani umesema mwakani nataka niongeze kipato changu kwa kuanzisha biashara. Kwa nini usiseme kwani nahitaji kuanzisha biashara gani? Unaandika pale chini. Nataka nianzishe biashara fulani na hiki na hiki na hiki na nini na nini na nini, nitahitaji hiki na hiki na hiki. Vivunje hivyo vitu ambavyo unataka kufanya na hela yako na nini. Vivunje vitu vya vidogo vidogo kabisa, vidogo vidogo, kwa sababu nadhani mara nyingi tunaogopa au tunashindwa kufanya mambo ambayo tunataka tufanye kwa sababu unaangalia ile picha nzima. Ni kama nyumba, wewe unaangalia nyumba ambayo imeshajengwa imemalizika, nyumba milioni 100 ngapi imekaa hapo hivi. Lakini ukianza kuifikiria si mpaka nipate milioni 100 ngapi ndio nijenge ile nyumba, inaweza kukushinda ukaogopa hata kuianza. Lakini ukianza kufikiria nahitaji tofali ngapi? Nitahitaji tofali hizi na hizi na hizi, nitahitaji si cement, mimi sio nanili sana wa nyumba, lakini nafikiria kwamba ukifikiria kwa portion vidogo vidogo ambao mwisho wa siku ndio vinatengeneza picha nzima, utaweza kuanza. Yaani utaanza hata kama ni Instagram page. Wewe tunacheka kwa sababu
Hapa tunacheka kwa sababu huyu dadangu hapa ana biashara yake ya kushona.
mimi
Nitaweka Instagram page yake somewhere here au here. Nitaweka hapa au hapa. Dadangu ana Instagram page yake ambayo anashona. Anashona nguo nzuri sana. Ila dadangu anapenda zinaitwa aesthetics kwa Kiingereza. Yaani anataka kitu kiwe perfect. Yaani anataka kwamba yani hiyo siku akianzisha page yake ya Instagram, yaani kila kitu kiwe perfect. Yaani mtu sasa mimi nilikuwa kila siku namwambia, wewe anza tu na Insta.
anza na hapo hapo ulipo na simu yako hiyo hiyo, usingojee kupata simu mpya, sijui usingojee sijui nini, usingojee mahali pawe perfect.
Ehe. Ehe.
Yaani unatakiwa uanze somewhere. Siwezi nikaa sawa na mtu ambaye alishaanza biashara yake miaka 5 iliyopita, mimi na yeye yani hatuwezi kulinganisha. Kwa hiyo namsikilizaga na ananiambiaga na kweli kinaniingia, ila ndio iko ni naangalia picha kubwa afu naanza kusema hivi, lakini mtu akija pale kama akija yani sehemu yangu haijakaa hivi na hivi, unaona haijawekwa hivi, unaona kama yani haijakaa ninavyotaka mimi, kweli watu wataipenda kweli? Au watu watakuwa wanakuja kweli? Au mimi nikiwaambia gharama, ingawa gharama zangu sio kubwa sana, lakini nikimwambia mtu gharama atakubali kweli pakionekana hivi? Lakini at the end of the day inategemea hata hiyo biashara yenyewe kuianza. Watu wanaonijua wanajua kwamba nimeifikiria kama na miaka kama 5 hivi au zaidi. Nasema nitaanzisha, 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 nitaanzisha. Lakini mwaka huu ndo I was like, kwani napoteza nini nikianzisha sasa hivi? Napoteza nini? Kwa hiyo ukingojea, si unaona sasa kama mimi nimeshakaa miaka 5 nafikiria tu nitaanzisha. Ningeanza miaka 5 iliyopita, inawezekana kwa sasa hivi hapa yani baba angekuwa fresh, ningekuwa nimeshafika mbali na Instagram wao mnanijua, kila mtu anajua sijui nini, lakini ndio hiyo hiyo tu nasema nitaanzisha, nitaanzisha. Nimeshindwa kuanzisha kwa sababu sasa hivi sina hela, sijui sina nini. Lakini ningekuwa nimeiportion kama ninavyosema sasa hivi, nimekuja kugundua baadaye. Yaani ningeiportion kidogo kidogo, nikasema nitaanza na hiki, afu na hiki. Kidogo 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 kidogo, yani ingefika mahali. Yaani kwa miaka 5 ningekuwa nimeshafika mbali sana. Lakini ndo nimeanza sasa hivi. Kwa hiyo it's never too late, lakini pia you don't have all the time. You don't. So nimefurahi sana Happy kunialika hapa. Nimefurahi.
Oh! Asante Tina kwa kuja. My very first guest. Asante.
I hope I'll be the second and the third and every other guest. Lakini meanwhile, kama mna comments zozote, kama mna suggestions zozote kuhusu video zake, au kuna topic ambazo ungependa aongelee, au kama ni topic ambayo ungependa sisi tuongelee tukiwa wawili, mnaweza mkaziandika kwenye comment section na tutazisoma na we'll get back to you kama tutaweza kuzifanya or not. But meanwhile, we love you guys.
Kama umependa hii video, tafadhali bonyeza like.
Give it a
Kama bado huja subscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.
bye bye till next time.